Atonya kwonia syana syake mwolooto na kumatha kila kiseo. Tia Paul Nyamai athimiwe na akwatikana ena uwau wa kwambatwa ni nthakame undu umwe na sukali mwakani wa 2012 na anethite aungamie undu kwa useo nundu na itano mwendo wa saa 1:30 sya wio. Paul nunaendie ndwi vamwe naitu, indi nitwisi wendi waku nitwithiwe na wendo undu umwe na kwikithya muuo kati witu. Nitwisi oyu wituni wisunga na.
Vile lugha ya Kiswahili kwa lugha ya mwana onthe ni ciana ciake twenda kumanenge mwanya kupeana ratiba hii kwa kanisa.
Na mkiona tukichukua muda kuongea mambo ya Nyamai.
Huko chini. If we waste our time, nobody will come and help us. Serikali kwoko ila ipo ona county government, our MCA nigenda kila tondo kwa tukwate sina sitoto kwa wia kana kuke ngimwe yu sikala ipo namba kwi wala wiba la imesimama kwa njia ambayo inafaa na tuweze kuendelea, uweze kuendelea vizuri, kwa sababu Nyamai was a good man na mahali unataka.
Of the CCIO to welcome our regional so that he can be able to welcome our CCIO. I've worked very well with Mr. Paul, and it's by great honor. Buruburu, thank you. Allow me our representative in our welfare issues, where Mr. Paul, a unit within the DCI based at Pale South Sea. Mr. David Wafula is one, the.
Fire. Firing party. Order up. Firing party. Shoulders up. Firing party. The magazine of three rounds. Standing round. Present. Fire.
Jesus Christ.
Present. Fire.
Sasa mtatupea nafasi, tutaenda kupiga risasi.
Please, we are should remain. Brother wa mzee abaki hapo na bibi yake.
Pamoja.
Okay, tuweke.
Ya mwana ya veva.
Tutarudi tena kwa kanisa kidogo. Father.
Up. Shoulders up. Firing party. Orders up. Firing party. Stand at ease. Firing party. General salute.
Firing party, be ready.
Present arms.
Be ready, be ready now. Haya, twende sasa.
Firing party with rest on arms. Reverse arms.
Twende juu. Haya.
Wanakuja tena.
Hawa sasa ndio watapiga.
Oh.
Firing party. Shoulders up. Pallbearers will turn to your right and salute. All out.
Fungua, fungua njia. Fungua njia, fungua njia. Fungua njia.
Mwĩai ũthyũũĩe wake mũkumye. Nĩtũkũmwia mokonĩ ma Mwĩai nĩ kana akamũthayũũkya ĩngĩ mũthenya wa mũminũkĩlyo na kũmwia mũambanĩ wa atheu make.
Going to withstand the bullet.
Na Nyamai nilimjua tu kwa mambo mawili, alikuwa mtu mnyenyekevu, mtu ambaye hana maneno mengi na mtu ambaye sio mtu wa fujo. Vile wanenaji wote wamesema, Nyamai ni mtu alikuwa mpole na mtu ambaye alikuwa very humble. Nyamai was very knowledgeable in police work. Nyamai nilikuwa mkubwa yake Nairobi, alikuwa ananiambia afande, iko namna hii, na nikifikiria naona kweli ni namna hiyo. Nyamai ako na miaka 37 kwa kikosi, na mtu ambaye ako na hiyo miaka kwa kikosi, sisi wote tunasema ni Mungu, sababu tukiandikwa huwa kuna changamoto nyingi hapa katikati, kuna watu wataachia katikati, lakini kufanya hiyo miaka Bwana Nyamai imefanya 37 good years ni Mungu. Sio kazi rahisi, iko na mambo mengi, na kuna wengine huwa Mungu anawachukua kabla hiyo miaka haijafika. In God's hands you rest, in your hearts you live forever. May the Almighty God rest his soul in eternal peace.
Ndugu yangu Mr. Paul tuliandikwa pamoja naye. Kwa hivyo Mama Mary, huyu ni mzee tulipatana naye akiwa kijana, tukatrain pamoja, tukafanya kazi pali kwingi including huko Embakasi. Kwa hivyo sisi kama wanakitui ama wale wamesimamia kitengo ya Kitui DCI tumepoteza rafiki yetu, na binafsi nimepoteza detail mate kama vile tunajitaja detail 56, tuliandikwa 1988.
Hao watu wote wakiwa hapa sio wazuri. Kunao wazuri na kunao wabaya. Kwa hivyo tuweze kubalance yote mbili. Na wakati wananchi tunasema ya kwamba polisi wametumia excessive force, tujue imefikia hiyo excessive upande gani. Otherwise hatuiti force, they are service. Wanafanya kazi kama priest, wanafanya kazi kama bishop, wanasaidia wananchi ili amani iweze kutulia.
Have you seen a police officer who is very good? Eh? Even when he's arresting you, he's pleading with you. Hata wakati uko na makosa akwambii, akusha nakwambia wewe, can we allow me nikuweke mahali unakaa kwa sababu umefanya ABCD. That is Nyamai for you. And he has been one of our best officers to work with in Nairobi.
Wacha tukasikie kutoka kwa mjane wa marehemu.
Tribute to my husband. I sincerely thank God for the wonderful opportunity that we had together since we married. I have had a rare privilege of being your loving wife and a partner of this wonderful, loving, kind, and God-fearing man. Life could not have been any better than that because I was living every woman's dream. The best of everything was at disposal, whether asked or not. We had our problems like every family, but making up and resolving our issues was made a success through consultations, discussions, and making conclusions.
You are the father of my children, and many times you made sure that you provided the best of their needs. Yes, you encouraged them to work hard, even when they stood beside your hospital bed. Sometimes you cracked jokes and smiled to us, even when you were experiencing pains. I shall deeply miss you and I remember you all the days of my life. My dear, rest in peace. We shall meet again one day. Your loving wife, Mary Paul.